Karibu, tunaendelea kukujuza hapa taarifa mbalimbali. Kurasa zetu ni @AzamTVTZ na @UTVTZ.
Naam, Hilda, na tuko hapa kujadili kuhusiana na mwongozo wa matumizi ya kemikali ambayo inajulikana kama Ammonium Nitrate. Hii ni kemikali ambayo jina lake si geni kwa wale ambao wanafanya shughuli za uchimbaji wa madini ama wanafanya shughuli migodini, kwa sababu imekuwa ni kemikali ambayo inatengeneza vilipuzi vile ambavyo vinatumika kule migodini, lakini ni kemikali ambayo pia inatumika kutengeneza mbolea, lakini utunzaji wake ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana ni changamoto kubwa, kwa sababu ni kemikali hatari ambayo inaweza kusababisha madhara, na hivyo sasa umewekwa mwongozo ambao unasimamia sasa kwa ujumla uingizaji wa kemikali hiyo hapa nchini, matumizi yake na hata jinsi ya kuhifadhi kemikali hiyo. Sasa hebu tukumbushane, kwa sababu ni vitu ambavyo tunavitumia, zungumzia mbolea, tukizungumzia kwenye migodi, ni vitu ambavyo tunavitumia. Sasa na kutokana na ni kemikali hatari ambayo inaweza ikasababisha madhara, tufahamu ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukatumia kwa ajili ya kupata tija kwenye shughuli tunazofanya, lakini wakati huo huo swala la usalama wa mazingira na afya ni jambo ambalo pia ni muhimu kulizingatia. Sasa hapa tunaye Christopher Mosore ambaye yeye ni mkuu wa afya na usalama kutoka SAS Logistic. Karibu sana Mosore. Lakini pia hapa yupo Dastan Mkapa, yeye ni meneja wa kanda ya mashariki kutoka ofisi ya mkemia mkuu wa serikali. Karibu sana.
Asante sana.
Dastan, labda tuanzie kwako kama mtaalamu. Nimeanza kuzungumza hapa kuhusiana na Ammonium Nitrate ni kemikali ya namna gani, lakini wewe unafahamu zaidi kuliko mimi. Hebu tuanzie hapo. Hii ni kemikali ya namna gani?
Sawa, nashukuru ndugu mtangazaji. Labda nianze kwa jina lenyewe hilo la kemikali.
Ndio.
Kemikali ni kitu chochote kinaweza kuwa kama ni chenyewe kama kilivyo, au kikichanganywa na kingine kinaweza kikabadilisha hali fulani ambayo inaweza kuleta mafaa au madhara. Hiyo ni kemikali. Kwa mfano sasa umezungumzia hiyo kemikali aina Ammonium Nitrate. Kama ulivyosema, hiyo kemikali inaweza kutumika kuleta manufaa kwa maana kwamba inatumika kwenye shughuli za kilimo. Ina nitrojeni, asili ya nitrogen ambavyo ni kirutubisho kimojawapo kwenye ardhi kama mbolea.
Yeah.
Lakini vile vile hiyo kemikali inaweza kutumika kwenye kufanya milipuko, kwenye kulipua miamba ambayo baadaye huwa inatumika kwa ajili ya kuchenjua madini aina mbalimbali.
Yeah.
Kwa hiyo nianzie hapo kuhusiana na hiyo kemikali ya Ammonium Nitrate. Kwa hiyo ina manufaa. Sasa kwa upande wa pili ina madhara vile vile, kwa sababu huo mlipuko ukiwa katika sehemu ambapo sio sahihi unaweza kuleta madhara makubwa sana. Na sasa katika kuzuia hayo madhara ndio ofisi ya mkemia mkuu wa serikali ambayo ndio inasimamia sheria namba 3 ile ya mwaka 2003 ambapo inasimamia na kudhibiti kemikali. Sasa ndio imeandaa huo mwongozo wa kusimamia hiyo kemikali ya Ammonium Nitrate ili sasa isije katika ule upande wa pili ambao tumezungumzia wa madhara.
Na ni madhara gani ambayo yanaweza yakasababishwa na kemikali hii kwa binadamu, lakini pia hata kwenye mazingira tunayoishi?
Sasa madhara ya kemikali ya Ammonium Nitrate yanaweza kusababishwa na vitu kadhaa. Kwa mfano tumesema inalipuka. Sasa wakati ili ilipuke sasa kuna uwezo ukatokea moto, yenyewe ina tabia ya kuchochea moto. Kwa hiyo maana kama inachochea moto hata katika ile kuizima maana inaweza kuwa ni shida kidogo katika eneo ambapo sio linalokusudiwa. Lakini kemikali hii vile vile ikipata joto inaweza ikayeyuka. Ikiyeyuka kuna sumu fulani inaitwa nitrogen dioxide. Hiyo ni sumu ambayo inaweza kama ninavyosema ni sumu, maana inaweza kuleta madhara kwa viumbe hai, aidha ni binadamu au mimea, kwa kusababisha hata kifo. Lakini kemikali vile vile ina, ukiacha kuleta sumu inalipuka. Sasa ikilipuka katika maeneo, maana inaweza kusababisha uharibifu wa miundombinu au kusababisha vifo kama ilivyotokea katika mataifa mbalimbali. Kwa hiyo hayo ni madhara ya hiyo kemikali hatarishi ya Ammonium Nitrate.
Na kuna uwezekano ikasababisha milipuko, sababu tulisikia Kule Beirut, Lebanon, kulikuwa na mlipuko mkubwa ambao tunaambiwa kwamba ulisababishwa na kemikali hii.
Ni kweli inasababisha mlipuko kama nilivyosema, ikiwa katika mazingira ambayo sio salama. Kwa mfano sio tu huko Beiruti, hata ilisha kutokea huko Marekani katika jimbo la Oklahoma. Kuna mlipuko ulitumika kama nadhani uliua watu wengi karibu zaidi ya 500. Hata kule miaka karibuni kule mwaka 2015 Beijing China, napo kuna mlipuko ulitokea katika bandari, watu wengi walikufa na miundombinu iliharibika, na hii ya karibuni ya Beiruti. Kwa hiyo inaweza kusababisha madhara makubwa sana ikilipuka, kwa sababu yenyewe hata ikiwa katika kiasi kidogo ina uwezo wa kutoa nishati kubwa sana ya mlipuko, na ndio maana inatumika kulipua vitu ambavyo vigumu kama mawe ambayo ni magumu, kwa sababu ya nishati ambayo inaweza kutokea ikifikia katika hali ya kulipuka.
Christopher, kabla ya mwongozo huu kutoka, ni kwa vipi mlikuwa mnaihifadhi ama kusafirisha, kwa sababu pia mmekuwa mkitumia katika shughuli zenu?
Ya sasa. Kwanza kabisa nipende kusema kwamba sisi shughuli zetu hasa ni kuzisafirisha na kuzitunza, kwa sababu tuna maghala ya kutunza, lakini tuna magari ya kusafirisha. Kwa hiyo tumekuwa tunafuata miongozo tunasema hii ya kimataifa, kwa sababu ndio inaita international best practice, pamoja na mkemia, sio mbali na mwongozo, tayari sheria ilikuwepo hiyo mwaka 2003. Kwa hiyo tumekuwa tukisisitiza sana na tukitoa kipaumbele kwa sababu usalama ni kwa mwanadamu kwanza, alafu mazingira, alafu ndo mali. Kwa hiyo tumekuwa tukifuata hivyo. Kwa hiyo tuna taratibu ambazo ni kuweka misafara, kuweka kutenganisha kwenye maghala yale, kuhakikisha kuna usalama, tunaweka distance kuhakikisha hewa inakuwepo ya kutosha ili kuzuia nini mlipuko, kwa sababu kikubwa na elimu kwa madereva na wanaosimamia. Hicho ndio kikubwa ambacho tumezingatia sana ili kuhakikisha kwamba mlipuko hautokei, sababu madhara yake huwezi kuyarudisha tena. Kwa hiyo tunachozuia kabisa ni kuhakikisha tunazuia lisitokee, kwa sababu likitokea hamna jinsi tena ya kurudisha ile.
Hatari ni zipi hasa mkiwa mnasafirisha?
Nini hatari?
Katika usafirishaji ambao mmekuwa mkifanya na mmekuwa mkifanya kwa njia ya barabara, sio?
Ndio.
Mmekumbana na changamoto yoyote hapo kabla?
Yes, changamoto katika barabara, uelewa wale watu ambao wapo kule kwenye hizo njia, kwa sababu mnaposafirisha nyie mnawezekana mnaelewa vizuri kila kitu taratibu. Sasa wale wasafirishaji wengine au vyombo vingine vya barabarani, uelewa wao unakuwa ni mdogo. Kwa kikubwa tunachofanya sisi ni kuhakikisha kwamba yale magari yetu yenye mizigo yanajitenga na hizo sehemu ambazo zina mkusanyiko mwingi wale, au tuna mida ambayo ni ya traffic tunasema, tunahakikisha kwamba hatupiti, hatutembei mida hiyo, ili madhara yatakapotokea kusiwepo na madhara makubwa. Kwa hiyo tunaangalia kwanza mida, usiku tusitembee na magari, alafu magari yasizidi idadi. Kwa mfano tuna magari 10 kila convoy, tunaita misafara, yasizidi 10. Alafu na wale madereva tunahakikisha wana hizo elimu za kutosha, lakini njiani mle ile jamii tunaopita kwenye sehemu, kwenye vituo, sehemu ambazo tunaweka magari yawe mbali na sehemu ambayo ya mkusanyiko ya watu. Kwa mfano kwenye vijiji, kwenye senta zile kubwa kubwa, tunawaambia madereva msipaki magari. Kwenye vituo vya karibu na sheli msiweke magari hapo. Kwa hivyo kwenye mkusanyiko msipaki. Hizo ndio taratibu ambazo tunazingatia ili kuhakikisha barabarani tunakuwa salama.
Naam, umesema uelewa bado hasa kwa watumiaji wengine wa barabara. Ni mambo gani ambayo mnatamani hasa watumiaji wengine wa barabara wafahamu pale ambapo mnakuwa mnasafirisha kemikali kama hizi? Vitu gani wachukue tahadhari ama wazingatie?
Kikubwa ile elimu ambayo tunawapa madereva, watumishi wetu waelewe kwamba ile ammonium nitrate inaweza ikalipuka. Sasa unakuta mama ntilie njiani, haya magari ya mafuta, madereva wengine wanakuta wangekuwa wanajua madhara ile kemikali wasingekuwa
Wanasogelea.
wanayasogelea au wanapaki karibu au wanapika, kwa sababu kuna kwa kinachofanyaga tukipaki sehemu. Kuna siku tumemkuta mama ntilie ameanzisha jiko lake pale anapika. Sasa tunamwambia, kwa tunachoenda tunatoa elimu kwa mtu mmoja mmoja, lakini kumbuka ni bahari ya ombwe la elimu. Kwa hiyo unapoenda unamgusa mama mmoja au mtu mmoja mama ntilie, bado kuna wengi. Kwa hiyo hilo ndo kubwa, watumiaji wa barabara haswa na hao vyombo vya usalama najua huwa wanafahamu, lakini matrafiki, mapolisi, watu wanaokuwepo njiani ambao wanasimamia, wakielewa zaidi watatusaidia kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo wakati tunasafirisha.
Aha, sasa tuangalie pia mwongozo huu tuweze kutazama kwa kina. Tunafahamu kwamba licha ya faida ambazo zipo kimatumizi, ipo hatari, kwa sababu wakati mwingine pia hii kemikali inaweza kutumika hata kutengeneza mabomu locally. Sasa mwongozo umeweka msisitizo kwenye maeneo gani ambayo yatafanya sasa matumizi ya kemikali hii yawe salama kwa wananchi?
Nashukuru mwongozo kama nilivyosema, Ofisi ya Mkemia Mkuu wa Serikali ya katika kusimamia, katika kutekeleza sheria ya kusimamia na kudhibiti kemikali imegusa kuanzia wale waingizaji wa hiyo kemikali, kwa maana kwamba kuna watu wanaitwa wenye wakala wa meli yule pale, lakini kuna mtu anaitwa wakala wa forodha. Kwa hiyo pale wakati wa kuingiza huo mwongozo umewagusa kwamba unatakiwa kwa mfano wakala wa meli kabla meli haijafika pale bandarini, kwa sababu tunajua hii kemikali kwa kiasi kikubwa inatoka nje ya nchi, haizalishi hapa Tanzania. Kwa hiyo wakati naingia pale, mwongozo umegusa wakati wa uingizaji ule pale kwamba taarifa lazima itolewe katika mamlaka zote zinazohusika kuanzia bandarini, ili wafanye utaratibu wa kujiandaa kuipokea ile meli pale, na wakati wa kuisafirisha pale, manake lazima taasisi nyingine kama polisi zihusike kuhakikisha kwamba kuna usalama. Lakini yule ambaye anayesafirisha kutoa pale bandarini kupeleka katika sehemu ya muda ya kuhifadhia, ambaye ni msafirishaji, mwongozo utamuhusu kwamba yule dereva anaendesha lile gari au transporter kwamba lazima awe amekidhi vile vigezo, kama amesajiliwa, na wale madereva wana elimu ya kujua kwamba ile kemikali ni aina gani na wana vifaa kinga vyote vinavyohusika. Lakini kule ambapo ile kemikali inapopokelewa na kuhifadhiwa, tunasema wale wanahifadhi zile kemikali, kuna wale vibarua ambao pengine au tunasema casual labor wanaopokea ile kemikali, na ule mwongozo umewahusu kwamba lazima wawe na uelewa wakati wote wakati wanaipokea ile kemikali kwamba ile kemikali ni hatarishi, kwa hiyo haitakiwi labda kuwe na vyanzo vya moto, vyanzo vya vitu chochote ambacho kinaweza kikapasha ile kemikali au maji maji, kwa sababu ndio hatari kubwa ile kemikali kwamba ni maji, joto na moto. Kwa hiyo lakini vile vile wakati wa ubebaji vile vile kuna ile kemikali inaweza kuwa imemwagika. Kwa hiyo wale watu ambao wanahusika na kuichakata kama taka, ule mwongozo nao umewahusu kwamba wakati wa kama imemwagika wahakikishe kwamba ile kemikali imezolewa na kuteketezwa kwa mujibu wa taratibu. Kwa hiyo mwongozo umekava kuanzia mtu ambaye anaingiza ile kemikali, anayesafirisha ile kemikali, anayeitumia vile vile, anayehifadhi na mpaka yule mtu wa mwisho kabisa ambaye anaichakata ile kama kemikali taka.
Kwenu ambao mnahifadhi na kusafirisha pia, katika mwongozo huo, tofauti na yale ambayo mlikuwa mnayafanya, ni mambo gani hasa ya ziada ambayo yameongezeka katika kuongeza huo umakini?
Ya ziada mengi sio mapya sana, lakini cha ziada ni kutokana na wingi. Kama nilivyosema, nchi nyingi zinazotuzunguka sasa hivi zinahitaji mizigo. Kwa sasa hatari ya mzigo ni wingi wake na uhifadhi. Kwa kikubwa kwamba kwa ajili ya usalama kuzuia, mwongozo umejikita sana katika kuhakikisha kwamba mzigo unafika na unaondoka mapema kutoka nchi, na utunzaji wake uwe mbali na maeneo ambayo ni karibu na unaita public, ni maeneo ambayo yana watu wengi kama mashule, vyanzo vya mabomba ya mafuta na sehemu zote za masoko. Kwa hiyo hizo ndio hicho kikubwa kimeongezeka, kwamba wameweka umakini kwamba ndani ya muda fulani kama umepokea huo mzigo uwe umeondoka katika maeneo ya watu, mkusanyiko wa watu. Hicho ndio kikubwa, na namna ya kutunza, tusitunze kwa wingi wa kiasi gani, kwa sababu hiyo milipuko yote inayosemwa ni kutokana na wingi wa mzigo uliokaa kwa muda mrefu na hiyo milipuko ikatokea. Kwa hiyo sasa wamejikita sana kuhakikisha ndani ya siku 60 kama tumepokea kwa ajili ya kusafirisha mizigo hiyo imeondoka. Lakini tunapotunza vile vile zaidi ya tani kuanzia 20,000 kuendelea metric tons, basi tuhakikishe tunaweka mbali na mkusanyiko na maeneo
Na hizo za kuhifadhi zinatakiwa zihifadhiwe kwa muda gani? Kwa sababu kama ulivyosema, inaonekana vizidi kukaa muda mrefu ndio kwa hatari zaidi, sio?
Ya, sasa kwa sababu sisi ni wasafirishaji na watunzaji, ina maana kama ni temporary, kwa maana kama ni kwa muda mfupi, tuhakikishe kwamba tumetoa na kuondoa na kupeleka sehemu husika, destination point au destination. Hicho ndio kikubwa. Kwa hiyo kina muda mwingi, lakini sasa ndani
Chini ya siku 60.
Kwa hifadhi labda sasa yule ambaye ndo anatumia sasa.
anatumia.
Sasa kwa Kama alivyosema hapo awali, huu mwongozo umetoa kuna muda hasa kwa wale wanaohifadhi, kuna muda. Kwa mfano kama kuna mizigo mingi na mingine inaingia hapa nchini kwa ajili ya kutumika kwenye migodi, lakini mingine inapita inaenda nje ya nchi. Sasa kwa ile ambayo inapita kwenda nje ya nchi ndio kama alivyosema hapo kwamba isizidi siku 60. Lakini kwa ile ambayo inahifadhiwa hapa nchini kuna maeneo ambayo yametengwa. Kwa mfano kwa hii kanda ambayo ya mashariki, ukienda eneo linaloitwa Lugoba ni kilomita karibu 40 ngapi, ndio kuna magodauni mengi sana yanayohifadhi kwa muda mrefu kwa wale ambao wanatumika kwa ajili ya kuzalisha milipuko. Ndo ni kama kilomita zaidi ya 30 nadhani kutoka hapa katikati ya mji. Maeneo ya Lugoba au Kisarawe kule, kwa mfano kama ushafika Kisarawe kule kuna maeneo vile vile yametengwa kwa ajili ya kuhifadhi hizo kemikali kwa muda mrefu kwa wale ambao wanazalisha.
Sasa.
Lakini kwa wale ambao wanaopitisha nchini kuna maeneo yapo mengine humu karibu na bandari, kwa sababu inahudumia ile bandari ili ipate kupumua. Kwa hiyo yapo karibu na bandari, lakini wamepewa kwamba kwa muda fulani anatakiwa mzigo umeondoka. Lakini vile vile ili sasa kudhibiti madhara kwa wale ambao wanahifadhi mjini, inatakiwa kuhakikisha katika kila hizo sehemu kuna msimamizi kama Bwana Mwasole hapa ambaye atakayekuwa anasimamia kwamba hii kemikali ikiingia haitakiwi labda ikutane na maji, haitakiwi ipate mazingira ya joto katika, au haitakiwi sijui katika kuhifadhi kwake kusiwe na mgandamizo ambao utasababisha iwe kama keki na kusababisha ile hali ya uhatarishi wake.
Na wanasema inaweza ikatengeneza kama mawe mawe hivi, ni kweli kwamba hii inakuwaje?
Ni kweli kwa sababu hii kemikali ya Ammonium Nitrate ina tabia ya kunyonya maji. Sasa ile tabia ya kunyonya maji baadaye inakuwa ina form kitu kama keki hivi. Sasa kama simenti.
Inakuwa kama simenti.
Sasa ile simenti ikishafika katika ile simenti inakuwa inajitengenezea joto lake la ndani, ambapo ikikaa muda mrefu ndio inaweza ikalipuka yenyewe. Lakini vile vile ukiacha ile tabia ya kunyonya maji, ikiwa katika mgandamizo, kwa mfano labda begi moja limepandana, labda yakiwa mengi sana, inakuwa ikigandana vile, inakuwa nayo inasababisha mgandamizo ambao baadaye unakuwa mgumu kama mawe mawe.
Sasa.
Sasa huo mwongozo ndio umekava hivyo vitu vyote. Lakini vile vile hata wakati labda inapomwakua inamwagika, inakuwa labda kwa mfano kuna zile sehemu zilizokuwa wazi kama kwenye sakafu au kwenye gari vile, labda kama kuna sehemu zilizokuwa wazi, ikiwa imemwagikia sehemu kama zile, napo inakuwa inaganda. Ikiwa imeganda sasa, baadaye inajitengenezea joto lake lenyewe ambalo linaweza likalipuka ghafla.
Ni kwa kiasi gani inatumika? Kwa sababu tumeona pia watu kuna wengine wametengeneza vilipuzi, mabomu. Ni wazi kwamba inaweza kutumika kutengeneza hizi silaha. Ni kwa kiasi gani imekuwa ikitumika hapa nchini kwenye kutengeneza hizi silaha kama mabomu?
Kwa hapa nchini huwezi ukasema ni silaha, tunasema ni milipuko, kwa sababu inatumika kulipua miamba ambayo ipo kwenye madini huko, ambapo kwa mfano kwa mwaka kila tani zaidi ya 100,000 zinakuwa zinaingia kupelekwa katika maeneo mbalimbali ya migodi ambayo ipo kwenye kanda ya ziwa na kule nyingine ipo wapi huko nyanda za juu za kusini, ambapo kuna migodi mingi ya kuchenjua dhahabu. Lakini kiasi kikubwa sana ndo kinaingia hapa nchini kinaenda katika nchi mbalimbali kama Kongo wapi.
Na matumizi mengi ya hapa nchini ni kwa ajili ya mambo gani?
Matumizi mengi kwa kiasi kikubwa hapa nchini kwa ajili ya kulipua miamba, mawe kwenye migodi kule kanda ya ziwa na huko nyanda za juu.
Kwenye migodi. Kwa kitaalamu hakuna namna ambayo inaweza ikatumika sasa hii kemikali kutengeneza silaha. Yaani kwa mfano labda kuna nchi nyingine unajua zinazalisha silaha, zinatengeneza silaha. Sasa hakuna uwezekano wa wenyewe wataalamu kutafuta mazingira ya kwamba sasa na sisi Tanzania tukawa tuna uwezo wa kutengeneza silaha kwa kupitia hiyo kemikali, ama haiwezekani? Silaha kwa maana ya mabomu au vitu kama hivyo.
Kemikali hii inatumika kutengeneza mabomu, lakini hapa nchini hakuna kiwanda nadhani kwa ajili ya maalum kwa ajili ya kutengeneza. Lakini hiyo kemikali ikiangukia katika mikono ambayo sio salama, ndio inatokea kama iliyotokea huko Marekani au iliyotokea kule Sri Lanka, kwamba mtu anaweza kawa na kiasi kidogo tu kile akatumia kwa ajili ya ugaidi. Na ndio maana inadhibitiwa kwamba ile inayoingia nchini na kisha inasindikizwa kwenye mwongozo kabisa, nasema lazima kuwe na msimamizi na inasindikizwa na mtaalamu wa jinsia ili isianguke katika mikono ambayo sio salama.
Sasa huu mnauita mwongozo, lakini natamani kujua una nguvu gani ya kisheria kwamba mtu asipoufuata anaweza akawajibishwa. Kwa Kiingereza wanasema legal and binding.
Sasa umo katika hiyo sheria ya usimamizi wa kemikali za majumbani na Na viwandani ya mwaka 2003 imempa mamlaka mkemia mkuu wa serikali kuandaa kuna kitu kinaitwa kanuni pamoja na miongozo mbalimbali. Kwa mfano kuna huu mwongozo ambao ulishaandaliwa hapo awali ule wa kuhudumia salfa, lakini kuna sasa hivi kuna mwongozo wa ammonium nitrate. Kwa hiyo mwongozo ndani ya hiyo sheria imesema kabisa kwamba mkemia mkuu wa serikali anaweza akaandaa kanuni na miongozo mbalimbali ambayo ukivunja hiyo miongozo pamoja na kanuni, manake kuna hatua ambazo unaweza ukachukuliwa kwa sababu imetolewa kutokana na vifungu vya sheria
Kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ukiachana hii ammonium nitrate, ni kemikali nyingine zipi ambazo tayari mmeshatengeneza mwongozo wake?
Ni kemikali ya salfa ambayo nayo inaingia kwa kiasi kikubwa sana hapa nchini kwa sasa hivi.
Na zote
Na zimeruhusiwa toka mwaka 2020, inaweza kaingia katika hali ya kichele au bulk tuseme.
Yeah.
Na ndio maana imetengenezewa miongozo kwa sababu sasa hivi kuna kiasi kikubwa sana kinaingiwa na kuhifadhiwa. Kwa hiyo ili sasa kuzuia yale madhara ambayo yanaweza yakatokea, kwa sababu nayo ni sehemu ya kemikali hatarishi, ndio maana kuna miongozo imetolewa kama hivi.
Sawa sawa. Haya, tumalizie kwa sababu ni swala tunazungumzia hapa kuhusu swala la usalama. Unalipi la kuambia kwa ujumla wananchi kuhusiana na matumizi ya hizi kemikali?
Mimi kama mtu wa usalama, kikubwa sana nachosisitiza, kwa sababu sisi tunachosisitiza katika haya makundi matatu, kwa sababu tunalinda haswa kipaumbele ni raia, kwa maana mwanadamu, alafu cha pili mazingira, kwa sababu mazingira ndio yanatufanya sisi tuendelee kuishi, alafu ndo mali. Kwa hiyo ni kwamba wanapoona gari limepita limeandikwa mabango yale yana mabango yameandikwa hatari, sumu, wachukue hatua, yani wakae mbali, kwa sababu ile ni hatari. Sasa hatari yake ndio ni milipuko, kwa sababu lile gari moja tu likilipuka linaweza likalipuka likaharibu uharibifu mkubwa katika zaidi ya kilomita 1 ya eneo lile. Hiyo ndio hatari ya huu mzigo wa ammonium nitrate. Kwa hiyo tunachowaambia raia ni wakiona haya magari wakae mbali na haya magari. Shughuli za moto zozote zile za kuchomelea, za kupika, za magari, vyovyote vile ni kukaa mbali, kwa sababu hatari yake ndio likilipuka au mlipuko ukitokea, madhara yake ni kama bomu ambalo litaharibu eneo la mzunguko wa kilomita 1 nzima. Kwa hiyo kinachosisitiza ni wawe wakae mbali, lakini kingine vile vile elimu kama ipatikane katika zile sehemu ambazo njia tunazopita na sehemu wanazokusanyika kati ya sisi taasisi tunazosafirisha, lakini vile vile na za serikali zinazolinda na pamoja na yani polisi, fire na hizo sehemu zote kwenye hiyo njia nzima, kuwa na umoja tu kutengeneza kama emergency.
Sasa
Yes.
Naam, asante sana. Shukrani sana. Tunashukuru sana. Asanteni sana kwa kutuelimisha kuhusiana na mwongozo huu wa matumizi ya ammonium nitrate ambayo imekuwa ikitumika hasa katika kulipua miamba kule migodini, lakini pia imekuwa ikitumika kuzalisha pia mbolea nitrogen ile. So nakamilisha hivyo, tuko hapa na wadau hawa kuzungumza nao kuhusiana na mwongozo huo. Asanteni sana na tunawatakia majukumu mema.
Asante.
Naam, tunakamilisha hivyo na sasa ni habari.
Asante.